Naitwa Ally Seif Ungando, Mbunge wa Kibiti. Kwanza nashukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Kama sisi kama wanakibiti tunaendelea kunemeka, tunaendelea kupata matunda ya nchi hii. Viko vitu vya kujivunia. Tuna miradi mikubwa, nikianza na afya. Tuna jumla ya zahanati 49 ambazo katika mradi wa BRF kila zahanati ilipata milioni 10 10, tukapata jumla ya milioni 420. Lakini tumepata gari ya kubebea wagonjwa, ambulance mpya ambayo sasa hivi afya ya Kibiti inatoa wagonjwa ni kupeleka Muhimbili. Lakini la iliyoje, tuna ukarabati mkubwa wa vituo vya afya viwili. Kuna kituo cha afya Mbwela ambapo ujenzi umekamilika kwa 90% ambapo umegharimu jumla ya bilioni 520. Lakini sambamba na hivyo kuna ujenzi wa kituo cha afya Mwambao kipo Kivinja ambacho kimechukua jumla ya fedha milioni 400. Lakini la iliyoje, kuna ujenzi mkubwa wa hospitali ya wilaya ambayo sisi kama wanakibiti tumekubaliana tutajenga kata ya Mtawanya, ambayo hospitali hiyo ya wilaya ina jumla ya fedha bilioni 1 na milioni 500. Hivi ninavyoongea kwamba tayari kazi imeshaanza Mtawanya kwa kasi kubwa na fedha tunazo. Kwa sisi kama wanakibiti tuna kila sababu ya kuunga mkono serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hiyo, ukienda kwenye elimu, sisi kama wanakibiti sasa hivi tumeamua kuwekeza kwenye elimu, sababu hakuna uwekezaji wenye tija isipokuwa elimu. Tuna jumla ya miradi ni kupitia hii P4R 2016 mpaka leo 2019 tuna jumla ya fedha zilizotumika na zinaendelea kutumika jumla ya bilioni 3, ambapo mchangano wake tuna bilioni 1 na milioni 74 ukarabati wa sekondari high school ya Kibiti, milioni 260 ni ujenzi wa mabweni Nyamisati, milioni 260 nyingine ujenzi wa mabweni Mtanga Delta. Lakini tuna shule ya sekondari Dimani ambayo mwaka huu imeanza, tulipata jumla ya fedha ya bilioni 140. Tuna ukarabati wa shule ya msingi Mtawanya milioni 60. Tuna ukarabati wa shule ya msingi Waruke milioni 60. Lakini tuna ujenzi wa madarasa na ofisi ya walimu sekondari ya Zimbwini ambayo ina jumla ya milioni 174. Tuna ujenzi wa mabweni shule ya sekondari Msafiri ina jumla ya fedha milioni 150. Lakini kuna ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Luma na nyumba za walimu Twin One jumla ya milioni 95. Kwa ukiangalia fedha hizi zote tumezipata kutokana na serikali yetu ya awamu ya tano, na hii imeashiria kwa sababu sasa ule uvujaji wa fedha umepungua, ndio maana umeona fedha nyingi zinakuja ni katika miradi, na tunajua kwamba fedha ya Magufuli ya moto usije ukala ikakunguza, na ndio maana katika njia tunatumia ni kujenga majengo haya ni force account. Tuna maana tunanunua vifaa, jirani wanafaidika kwa kupata kazi ndogo ndogo, ufundi ujenzi, kupiga matofali. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Kibiti ni kwamba tuko tayari kushirikiana kuhakikisha tunaleta maendeleo, lakini